Naona wananchi wengi wako huko hawanioni. Basi ndugu wa Makueni, Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama hayajakuwa? Imefika haijafika? Ni leo si leo? Wangapi wanasema ni leo hiyo maneno? Asalala. Sasa ndugu zangu watu wa Makueni, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Makueni County. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nimesema katika serikali ya Kenya watu wote, jamii zote, pande zote, county. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema ukitoa shukurani kwa kidogo unaweza kuongezewa. Si ndio? Si mnajua vile mtafanya hapo mbele. Lakini leo basi mimi nimekuja hapa mambo matano ya muhimu na nataka mnisikize. Tumeelewana? Mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na mpango mkubwa ya mambo ya mabarabara ya taifa letu la Kenya. Mabarabara nyingi Kenya zilikwama. Mabarabara nyingi Kenya wananchi wauliulizia na wameuliza muda mrefu. Hii barabara yenu ya kutoka Emali kwenda Ukia kupitia Matiliku, nyinyi mumeuliza serikali zote tano, ni kweli ama si kweli? Si muliuliza serikali ya Jomo, mkauliza ya Moi, mkauliza ya Kibaki, mkauliza ya Uhuru. Sasa mimi nataka niwaambie nimekuja kutengeneza hii barabara ya kutoka hapa mpaka Ukia kwa niaba ya wale wengine wote walionitangulia. Tunaelewana jameni? Kwa sababu imefika masaa na imefika majira ya watu wa Makueni pia wapate lami katika barabara hii yenu ya kwenda mpaka Ukia. Tumekubaliana ndugu zangu? Na sio barabara hii peke yake. Hii barabara awamu ya kwanza inatoka hapa mpaka Matiliku. Awamu ya pili ambaye nitatangaza mwaka ujao ni kutoka Matiliku mpaka Ukia. Januari mimi narudi barabara ya kutoka Ukia kwenda mpaka ifike Chambeke kupitia Chwasini. Hiyo barabara vile vile nakuja kuianzisha Januari. Nyinyi mnanielewa jameni? Makueni hoye! Makueni hoye! Mnasema hii barabara tutengeneze? Na mimi nataka niwaeleze, sio hiyo peke yake. Mimi niko na barabara nyingi za lami za Makueni County. Ile kitu mimi nawaomba tu kidogo, tulipata uchumi ikiwa na matatizo kwa miaka mitatu, nimerekebisha uchumi. Inflation ilikuwa 9%, tumeteremsha imekuja 4%. Ile dola ilikuwa imefika 165, sasa iko 130. Ile dola zetu reserves ilikuwa imepungua mpaka 5.7, sasa iko 12 billion dollars. Sasa mambo ya uchumi nimepanga vizuri. Ile kazi imepaki sasa ni kujenga barabara zenu za lami. Nyinyi mnanielewa watu wa Makueni? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu watu wa Makueni waliniambia ya kwamba bado nyumba nyingi hazina stima. Kuna kiza mingi hii Makueni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nimekuja hapa leo kuwatangazia rasmi ya kwamba serikali ya Kenya imetoa pesa bilioni 2 kuunganisha wananchi manyumba 18,000 mpya hapa Makueni between now and June next year. Tunataka tuunganishe manyumba ya wananchi hapa 18,000 kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunasambaza mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame Makueni. Ama namna gani, my friends? Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuwakishe mataa, tuweke stima, ndio shetani awache kutusumbua? Ama mnasemaje, my friends? Tuko pamoja Makueni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa Makueni leo kwa sababu tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya, inaitwa Affordable Housing Markets pamoja na hostels. Na mimi nataka niwatangazie ndugu zangu watu wa Makueni, serikali ya Kenya sasa tuko na shilingi bilioni 11 ya Makueni County.
Hapa tunajenga nyumba 3,000. Nyinyi mnanielewa? Hapa ni Mtito Andei ama ni wapi pale? Wapi, wapi huyu mtu yangu? Wapi Mutuse? Makindu. Hapa Makindu niko na program ya 2.2 billion. Hapa Emali mimi nawapangia program ya 1.5 billion. Sina shamba tu ya kujenga. Wewe Mutuse utatafuta shamba, si ndio? Si huyu Mutuse anitafutie shamba, nikuje niwajengee affordable housing hapa, nyumba ya ghorofa 15. Ama mnatakaje? Kwani nyinyi mnafikiri Makueni ama hii Emali itabadilika hivi hivi? Si lazima tuijenge, tuweke nyumba ya ghorofa, na nikuje nijenge soko hapa, niongeze ile iko, ndio tuinue hii Makueni. Mimi najua pale nilisimama mahali kina mama wanafanya biashara, na mimi najua ya kwamba hapa vitunguu ndio inauzwa mingi. Mimi nataka niwaambie kina mama, niko na shilingi milioni 70 yenu ya kupanua soko yenu ya hapa Emali. Vijana hoye! Kina mama hoye! Tunaelewana? Kwa hivyo tuko na pesa 8 billion shillings ya affordable housing, tuko na pesa 1 billion shillings ya markets, na tuko na pesa ingine ya hostels, 1.5 billion shillings ya hostels. Tumesema kila Technical Training College Makueni, kila KMTC Makueni, tutajenga hostels ya vijana wetu, ndio tuhakikisha kwamba vijana wakienda kusoma university ama kwa Technical Training College ama kwa KMTC wawe na mahali pazuri pa kusoma, kwa sababu tunawahitaji watusaidie kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. Makueni hoye! Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Makueni leo. Mimi nilisimama hapa Emali na mimi niliwaambia hatutaki mwananchi auze mali yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe bili ya hospitali. Tunataka kuwe na bima na mfumo wa afya ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali atibiwe.